Sasa mnaweza kufanya kile mlichokikusudia kwangu. Zamu yenu.
Mume wangu sio mimi.
Nani?
Ni yule pale.
Chobweda mjomba wangu. Mimi nataka niende peponi.
We Sasha, nimekuona umeingia ndani na kutoka. Cha ajabu sasa hivi nakuona unatokea hivi.
Mimi?
Ndiyo.
Mjomba
kafanya nini?
Kwani huyu mwanaume yuko wapi jamani? Kwani huyu mwanaume kuku kishingo anataka kuchinjwa chinjwa. Fyu, fya. Haka. Mimi nabaki hapa nyumbani hata nikuta.
Tushukuru Mungu, mchanga tayari tumeupata huu hapa. Na tena nimeuchota karibu na mlango wake kabisa. Kwa hiyo ni mchanga halisia.
Bwana Mkuza, sawa mchango umeupata, lakini umechelewa. Kwani mjomba alikuja kupitia kiwiliwili changu na akachukua vitunguli zake zote akaondoka nazo. Hivyo tumeshachelewa tayari. Kwa hiyo huo mchanga hauna umuhimu wowote kwa sasa.
Kwa hiyo hakuna tena sababu ya kuwa na huu mchanga. Yaani naona kabisa mauti mimi yananifuata. Kwa sababu yule bwana akijua nilienda pale kwake nikachukua mchanga, wewe unahisi mimi napona?
Hawezi kujua.
Yule asijue. Yule lazima atajua. Haya basi, tunafanyeje sasa?
Nipe muda kwanza ili niweze kufikiria vizuri nini cha kufanya. Baada ya hapo nitakujulisha.
Yaani sijui mimi ni kwa nini nimekubali kufanya kazi na wewe. Na haya matatizo yanayokuja. Pasipo kuniambia wewe unadhani mimi si. Yaani
usisahau tulikubaliana nini?
Basi sawa. Hebu naomba kwanza nikakae ndani ili nipumzishe hii akili. Maana sasa hivi naona kama kichwani huu mpako wenge. Yaani panafurumia.
Sawa.
Shida unatembea kama mwanamke.
Da. Unatembea kama mwanamke?
Wewe jioni hapo.
Ama kweli pombe ukinywa unaweza ukapungukiwa na akili kuna muda mwingine. Haya tumefika au?
Afu jamaa mpumbafu nini wewe? Yaani uniita mimi cha pombe? Unasahau nisingekuleta hata hapo.
Ah basi hujakunywa pombe mzee wangu. Yaani wewe uko sawa, hujakunywa pombe, hujavuta sigara, hujakunywa hujavuta bangi. Haya, tumefika.
Ndo hapa.
Sasa hizi
Salama kwema?
Ah, angalau kama yo habari ya asubuhi. Ni asubuhi eh?
Bwana wewe mwambie lengo na mazumuni mimi nimekuja hapa kupata kitu gani bwana?
Wewe umenilipa hapo? Hujanipa hata shilingi 10 wewe.
Basi.
Mayo, huyu jamaa huyu nimtoa huko analandalanda huko. Akaniambia ana shida na mimi, ana shida na Mkuza. Nikamwambia mimi ndo, yaani mimi hapa kijijini ndo mwanaume sasa.
Ba. Kwa mimi mwanamke au?
Baba samani, wewe mjui Mkuza yeye?
Ah, wewe unasema ndo mwanaume peke yako, Mkuza, Kironga wote wanawake, si ndio?
Baba, mimi sipo huko baba. Huyu amjui mmeo. Basi mama, nimemleta huyu.
Mimi sijui niwache. Akikusumbua huyo Mkuza niite mimi. Maana mimi ndo namweza. Utafuta hapo wewe na wewe mama Mkuza.
Hauna akili. Uteme wewe nifute mie? Futa mwenyewe. Wewe mwendo wazimu nini wewe?
Kwenda mwana kwenda.
Umesikia dada? Achana naye. Pombe sio chai. Pombe kanywa wakati wa jua kali. Kuna wakati mwingine akili inakuwa inaweuka. Pombe muda huu sio nzuri. Kunywa muda ambao ushafanya kazi zako, umepata pesa yako, kaa jioni kunywa pombe yako, relax. Umeelewa vizuri? Kama kuna mmoja aitwa Black Bahati huyo. Huyo anakunywaga usiku muda wa kupumzika. Huyo anakunywa saa hizi ndio maana anachanganyikiwa. Bibie, mimi shida yangu sio Mkuza. Shida yangu ni Sasha. Kwa sababu kuna siku Mkuza alikuja kule ninapoishi. Akaniambia kwamba Sasha anaishi naye hapa nyumbani. Pia akaniambia mko wawili, si ndo mkewe, si ni mtu aina gani?
Mimi ndo mkeo wa kwanza.
Ah, najua kuchagua. Na nyinyi wanawake mna huruma yake ya Mungu, sio kwa sura ile. Lakini wewe mwenyewe aka umetulia na umebebea mimba. Sijui kitakachozaliwa, rangi itakuwa ipi. Lakini shida yangu mimi ni Sasha. Huu utani tu shemeji.
Ah, Sasha umo ndani. Nenda ukakae pale nikuitie.
Ah, Sasha yuko ndani? Asante. Haya basi nikakae hapa.
Hapo.
Sawa basi shemeji. Ah, Sasha wangu. Kwa mara nyingine tena Sasha.
Hapa tupo sehemu ya watu, twende nyuma tukaongee.
Asante shemeji. Tuko kwa nyuma hapa. Macho ya watu yameumbwa na haya. Niambie kipenzi changu Sasha. Unajua nilikumisi sana. Kwa sababu ulivyoondoka mpaka mimi nabaki peke yangu, mjomba wako kanifanyia mengi mabaya. Kaning'ata hapa. Umeona hapa sikioni hapa? Hapa kaning'ata hapa mjomba wako Kilonga. Lakini nikasema achana na hiyo. Ila baada ya kuniambia yule bwana Mkuza kuwa kuna dawa sijui kaitoa Sasha watakuwa kumpaka hiki kiumbe, nikaingia kwenye kile chumba nikampaka kile kiumbe, kimekimbia, kimeondoka. Sijui amefika huku, sijui bado hajafika.
Sijamuona. Maybe labda atakuwa ameenda kwa rafiki zake, lakini mimi sijamuona kabisa hapa.
Ah, zombi ana rafiki. Sawa. Sasa kama hapa kuna amani, ningeomba mimi nibaki hapa hapa kwenye amani, kwa sababu kule mimi sina amani. Nakaa mimi roho yangu inaenda mbio kama vile saa ya kimwekumweko.
Hakuna amani yoyote. Maana hata leo hii mjomba alikuja kwa kimvuli changu hapa kuchukua vitunguli na kuondoka navyo. Kwa hiyo hamna amani yoyote hapa babangu. Wewe baki huko huko. Ndani ya siku mbili kuna dawa naiandaa, ndio nitakuja kukutoa huko tuweze kuondoka mjini.
Lakini ni kweli siku mbili hizi hizi unakuja kunitoa kule. Maana yake ujue kule mwenzako mimi mtu ninayemhofia yule mwenye kipara, mnafiki, mbea, inaweza akafikia kipindi akaja kunisingizia mambo makubwa, nikafa pale nikashindwa kutoka. Na haya yote utambue kabisa Sasha, wewe ndo uliwasababisha. Kwa sababu kama kwenu kuna uchawi kiasi kile, bora ungenikatalia kule kule mjini, ungesema sitaki uje, sitaki uende, sitaki tuende, sitaki tuende. Mimi ningekuwa sitaki tena kuja huku. Lakini mimi mwenyewe naona matatizo, nilikulazimisha. Ah, achana nayo. Sawa, basi nakuomba unisaidie hivyo. Nisaidie Sasha, mwenzako naogopa hivyo. Haya basi.
Unaweza kwenda sasa hivi.
Sio nikae mpaka jioni jioni kidogo.
Sasa hivi unaweza kwenda.
Sasha, hujanimisi Sasha. Basi nikisi.
Tuko kwa watu hapa. Walitambua hilo. Hem, twende.
Kila kitu kwa watu. Huyo Mkuza unaweza kusema labda akachukua yeye mbingu na hali zote kaizuia sehemu moja. Ukifanya ujinga anaweza akakuzika nayo. Unamuogopa Mkuza kaa nini bwana? Yeye mwenyewe ana wake wawili. Haya twende. Alafu kingine, huyo Mkuza akikutongoza usimkubalie. Usiniharibie mbegu mie, sawa?
Huyo mzee humwezi. Ulikuwa umeenda kumjaribu mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko wewe.
Kwani mimi sikupenda wala sikutaka kwenda kujionea yale ndio yaona. Huyu binti huyu ndo kantia majalo Eliza. Umeona bwana? Umeniambia nifuate masharti, nimeyafuata vile vile, nimemimina ile dawa au nimemwaga mwaga, na nikakaa pembeni, amekuja. Sawa? Nikaongea naye. Kitu alichoniambia ndio kilichonikwaza mimi. Lakini kwani mimi hapana. Na nguvu gani nimeweza kwenda kule? Akaniambiaje? Yuko bega kwa bega na mimi. Ndio kichoniponza.
Hapo sasa.
Mimi niliamua nikupe dawa. Kama ningeacha kukupa ile dawa, usingeweza kuniamini. Uliyekuwa unamuhisi mbaya wako hakuwa mwenyewe, ila uzuri umejionea. Yule mzee ana uwezo mkubwa. Mimi nilijua tu usingepita pale kwake, angekufanya kitu kibaya. Nilichokuwa nakitegemea mimi, baada ya yule binti kukupa taarifa, ungerudi kwangu hapa, lakini sasa haukuweza kurudi. Yule mzee sio mtu mzuri, na hata ndugu yako chanzo cha kuondoka hapa duniani ni yeye.
Nimekubali ombi lako, ila kisheria inabidi ufike nyumbani kwa mjomba wangu. Taratibu zote utazijua pale.
Swala la kufika nyumbani halina shida, kwa sababu ndio sheria yenu, japo itakiwa kwanza wafike kwanza washenga wangu mimi nyumbani kwenu, alafu ndo nije mimi. Lakini kwamba umesema wewe nina uwezekano wa kufika, haina shida, tuwe tukanae na mjomba tuongee naye.
Sawa, twende.
Kijana, karibu sana.
Asante sana,
Taarifa zako nimezipata kupitia kwa binti yangu. Mimi nikiwa kama mlezi wa huyu binti, ni mjomba wake, ni mtoto wa dada yangu, lakini mimi ndo nilomlea. Kwa hiyo nina mamlaka yoyote juu ya huyu. Umesema umeridhia kumuoa binti yangu.
mimi niko tayari, hata tukizungumza kuhusu kesho ninaoa.
Swadakta, nilikuwa nataka sana kijana wa mfano wako, na imekuwa ni bahati nzuri. Labda tu naweza kukufahamisha, kwangu mimi kuna utaratibu. Ili uweze kumuoa huyu binti yangu, kuna mila lazima uzifuate.
Mila? Mila gani?
Cha kwanza kabisa, unapoingia kwenye ndoa utahitajika kutoa hizo nywele zako. Namaanisha kwamba uwe na kipara. Je, upo tayari kijana?
Kwenye swala la kutoa nywele haina shida, kwa sababu hizi ni nywele ambazo nikinyoa zinaota, haina shida. Mimi nipo tayari kunyoa.
Chingine, baada ya hilo la kunyoa, inatakiwa uingie kwenye utaratibu wa kimila. Mimi koo yangu, mtu akishaingia tu katika familia yangu ni lazima naye afuate utaratibu wa kimila ambao tunaishi nao hapa. Mila tulizokuwa nazo sisi ni lazima na wewe uwe ni mmojawapo katika miongoni mwa taratibu zetu za kichawi.
Yaani mimi niwe mchawi?
Namaanisha hivyo kijana. Labda nikufahamishe kitu kijana. Utaratibu wangu upo mara hizi mbili. Ili uweze kuishi na binti yangu, basi uingie katika miongoni mwa kazi zetu. Na endapo umeingia kwenye ndoa naye na ukakataa kufanya hili, basi mgongo wa ardhi hii unaweza kuuaga.
Mzee anajielewa kweli? Wewe, huyu mzee wako anajielewa? Mzima kweli huyu? Yaani mimi niwe mchawi? Kumbe akili huna wewe. Hebu nisikilize. Mwambie huyu mzee wako. Mimi mambo ya ajabu ajabu sipendi. Mimi sio mpuuzi kama unavyoona wapuuzi wenzako hao. Umesikia? Yaani hizo habari za kuniambia mimi niwe mchawi sizipendi na sizitaki.
Kijana, unanitusi ndani ya mji wangu.
Sio kutusi wewe, akili huna. Yaani kisa kutaka kumuoa mwanao sijui mjukuu wako, mimi niwe mchawi. Acha ujinga wewe, acha upuuzi. Sikiliza, mwambie huyo.
Na hizo habari sio za kuoa sijui nini sitaki.
Ana jema, kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama sio